Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast. Hii ni podcast yako pendwa ya Ncha Kali, tukiwa katika mfululizo wa vipindi vyetu vya mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhan, msimu ambao tunaangazia wanaokitumikia kitabu cha Allah tabaraka wa taala, Al-Quran Al-Karim. Mimi naitwa Rajab Msami, nitakuwa naye mgeni ambaye ni miongoni mwa watumishi wa kitabu hiki kitukufu cha Allah, na tutakuwa na mengi ya kuzungumza kama ilivyo ada yetu. Niendelee kukumbusha tu ya kuwa podcast hizi za msimu maalum wa mwezi mtukufu wa Ramadhan zitakuwa zikikujia kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan mpaka kukamilika kwa mwezi huo, kila siku mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini niendelee kukumbusha tu ya kuwa unaweza kufuatilia mfululizo wa podcast ambazo tumekwisha kuzifanya, na unaweza kufanya hivyo kupitia kwenye channel yetu ya YouTube na kwenda kwa jina la AD Plus Swahili, au kupitia katika platform zote za podcast, Google Podcasts, Audiomack, kote huko utatupata kama AD Plus Swahili. Kuhusu kufuatilia vipindi hivi kila siku ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, unaweza kufanya hivyo pia kupitia katika kituo chako bora cha televisheni Africa TV2. Naitwa Rajab Msami, nikusihi sana uwe nasi. Utakwenda kumfahamu nani ambaye tuko naye leo, ambaye ni mtumishi wa kitabu hiki cha Allah, na mengine mengi mengi. Nikusihi sana usitoke mbele ya kifaa unachotumia kutufuatilia. Kwa sasa nikukaribishe Sheikh uweze kuwasalimu wanaotutazama na kutufuatilia, na uweze kujitambulisha kwa majina yako na utueleze unaitumikia Qur'an katika upande gani. Karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa jina naitwa Omar Ali Musa, ni mfanyakazi wa Mikoani Group, ni hafidhul Quran, lakini pia ni mwanasheria.
Mashallah, karibu sana. Jina nani?
Omar Ali Musa.
Omar Ali Musa. Karibu sana Ustadh Omar Ali Musa. Kuna mengi sana ya kuzungumza, lakini ni ada yetu sisi kwenye podcast yetu, kwa sababu tunaizungumza Qur'an na tupo katika mwezi wa Qur'an, basi huwa tunafungua mazungumzo yetu kwa kisomo cha Qur'an. Kwa hiyo nikupe fursa kwa dakika 4-5 tuweze kusikiliza Qur'an, halafu baada ya hapo tutarudi kwenye mazungumzo yetu. Karibu sana.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa yasna'u al-fulka wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun. Fasawfa ta'lamuna man ya'tihi 'adhabun yukhzihi wa yahillu 'alayhi 'adhabun muqim. Hatta idha jaa amruna wa farat an-nur qul nahmil fiha min kulli zawjayn ithnayn وأهلك إلا من سبق عليه القول ومن آمن وما آمن معه إلا قليل. وقال اركبوا فيها بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم. وهي تجري في موج كالجبال ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين. وقيل يا أرض ابلعي ماءك ويا سماء اقلعي وغيض الماء وقضي الأمر واستوت على الجودي. وقيل بعدا للقوم الظالمين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu alazim. Na mtazamaji na msikilizaji wa Ncha Kali Podcast, huyo ni Ustadh Umar Ali Musa, kama ambavyo tumeweza kumsikia kwenye kisomo cha Qur'an ambayo ni ada yetu, huwa tunafungua mazungumzo yetu kwa kuanza kusikiliza Qur'an kutoka kwa mgeni ambaye anakuwa tupo naye kwa siku hiyo kwa ajili ya mazungumzo, tukizingatia wageni wote ambao tunafanya nao mazungumzo ni watumishi wa Qur'an, watu wanaokitumikia kitabu cha Allah. Ustadh Umar bana, karibu sana katika Ncha Kali Podcast, na umetueleza kwamba wewe ni mtumishi wa Qur'an, lakini ukatueleza wewe ni mfanyakazi mwajiriwa wa Mikoani Traders, Mikoani Make
Make one group, make one group of company.
One Group of Companies, lakini umetueleza kuwa wewe pia ni mwanasheria. Sawa sawa, na mengi tutaweza kuyazungumza, lakini kwa sasa tuanze kusikiliza historia yako na safari yako toka ulipoanza kusoma Qur'an alifu kwa ujiti na kuipambania tahfidh mpaka pale ambapo ulipofanikiwa kuhifadhi kitabu cha Allah. Ulianzia wapi? Ulisoma kwa nani mpaka ukafanikiwa kuhifadhi? Karibu sana.
Alhamdulillah rabbil alamin, salatu wassalamu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza kwa ufupi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa bado tuko hai na bado ni wazima, lakini pia ni neema kubwa sana Allah subhanahu wa ta'ala kumfanya mtu akahifadhi Qur'an.
Naam.
Hatukuandika barua, hatukutaka hivi, lakini hii yote ni taufiki na mapenzi yake Allah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, mbora wenu ni yule ambaye anajifunza Qur'an na kuifundisha. Maulama wengi wanasema hapa anakusudiwa mwenye kuihifadhi Qur'an, kwa sababu asli ya Qur'an ni hifdhi. Masahaba radhiallahu anhum ajma'in walikuwa sio mahodari wa kusoma Qur'ani kwa kuangalia. Leo watu wanataka kuiweka kwamba hii man ta'allama al-Qur'ana ni yule ambaye anaisoma Qur'ani kwa kuangalia, sio kujifunza Qur'ani kwa kuangalia, kwa sababu hata makafiri wanaojifunza kusoma magazeti, taarifa habari, hashindwi kusoma Qur'ani hata kama hajajifunza. Lakini hapa kilichokuwa kinamaanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wale watakaohifadhi Qur'an. Hadithi zote zinazozungumza fadhaili al-Qur'an ni wale ambao wanaihifadhi Qur'an.
Hifadhi Qur'an.
Hata ile hadithi anayesoma Qur'an wa huwa yatata'ta'u fihi, anataataa, yatata'ta'u fil hifdhi, yani katika kuhifadhi ameihifadhi kimakosa, sio katika kuisoma. Waarabu masahaba walikuwa hawajui kusoma Qur'an. Kwa hiyo hapa walikuwa hawazungumziwi wanaosoma Qur'ani kwa kuangalia, wanazungumziwa wanaotaataa katika kuhifadhi. Mimi alhamdulillah, kitu cha kwanza nimshukuru babangu mzazi, Allah msame makosa yake, Allah alifanye kaburi lake kuwa ni nuru.
Amin. Amin.
Babangu mimi ndio mtu wa kwanza kabisa kunifundisha Qur'an.
Mashallah.
Nilikuwa nikienda chuoni tukisoma alifu tukipiga kelele, lakini babangu mimi nikirudi nyumbani akawa ananifundisha Qur'an. Yani chuoni nilikuwa niko sura nyingine na nyumbani sura nyingine.
Nyumbani uko sura nyingine. Wapi ulikuwa mbele zaidi?
Nyumbani
Nyumbani ulikuwa mbele.
kiasi ambacho nyumbani nilifika juzuu ya 9 nakumbuka. Chuoni nikawa tena sina sura maalum. Tunakwenda kwenye shughuli, tunapiga maulidi nini, lakini babangu mimi ndo alikuwa, mpaka mimi mwenyewe nilikuwa naona kero kwa kweli, kwa sababu
Kwa jinsi ile ari yake ya kukufundisha.
tunatembea anakuletea masuala ya kusoma Qur'ani. Sasa mtoto unaona Mambo vipi? Lakini alhamdulillah ilinifanya mimi baadaye baba alipoona kwamba spidi yangu ya kusoma Qur'ani iko vizuri, markazi walipoanzisha kituo cha tahfidhul Qur'an kilianza na wanafunzi 12.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nakumbuka nilikuwa wa 11 katika wale wanafunzi mwaka 2002 mwanzoni.
Mm. Hiyo markaz Kiwalani. Mm.
Tulikuwa tuko mwanzoni wakaleta wakasema tujaribu kwanza na wanafunzi 12.
Mm.
Wakaanza na wanafunzi 12. Mimi alhamdulillah kwa kuangalia, kwa sababu nilikuwa nishafika juzu ya 9, kwa kuangalia nikawa naweza kusoma vizuri.
Mm.
Tukasoma pale, tulikuwa na mwalimu wetu anaitwa Said Mdachi, mtu wa Tanga.
Mm.
Mpaka sasa hatujui yuko wapi, lakini taarifa tunazopata yuko hai. Allah azidi kumbariki, azidi kumhifadhi. Alitumia juhudi kubwa sana tukahifadhi Qur'an. Kwanza ule mwanzo tukaanza tukapata kama juzu 2-3. Walipoona lile jaribio limefanikiwa, kuanzia mwezi wa 6 hapo markazi ikaanza kufungua milango. Wakaanza kuja watu kutoka Tanga, kutoka Zanzibar, kutoka mikoa mbalimbali, ikaanza kushamiri, na alhamdulillah watu sasa wakawa ni wengi, wakafika karibu 200 kasoro kidogo.
Mm. Kuanzia mwaka 2002 ndio ulipelekwa markaz na ulihifadhi juzu zote 30 pale pale markaz, sio? Ulikamilisha kuhifadhi mwaka gani?
Mwaka 2004.
Mwaka 2004. Kwa kuanzia 2002 mpaka 2004 ulitumia
Mpaka mwaka mmoja na kama miezi 7.
mwaka mmoja na miezi 7 kukamilisha kuhifadhi juzu zote 30. Mwaka 2002 mpaka mwaka 2004. Kwa mpaka unakamilisha mwaka 2004 ukawa tayari umehifadhi. Kutoka hapo uliendelea na hatua yoyote katika dini kwenye masomo?
Baada ya hapo, najua baba alikuwa anataka nisome sana dini, mama anataka nisome secular.
Masomo. Mm.
Nikatoka pale kwa sababu pale pia tulikuwa ni kama primary school pia.
Mm.
Tukawa tunasoma somo ya primary. Kwa hiyo nikaenda kufanya interview kuingia secondary school.
Mm.
Nikafanikiwa alhamdulillah. Nikaanza secondary school. Nilipofika form 2 baba akasema hapana, akanikatisha.
Mm.
Akanipeleka Mombasa kwenda kusoma dini.
Ambapo wapi ulienda kusoma? Mombasa tena.
Majlis al-Maarif, Majlis al-Maarif.
Ah.
Wakati huo huo mama naye anafanya juhudi za kisirisiri nifanye mtihani wa O level.
Ah. Ah.
Sasa mama sasa baada ya kuona kwamba ni hivi, mama hakatai nisome dini, lakini anataka na secular nisome.
Mm. Lakini nataka vyote upate.
Kwa hiyo mama akaninunulia vitabu, akanini, akanisajili kwenye mtihani wa form 4, lillahi alhamd. Nilifanya mtihani wa O level nikafanikiwa.
Ulifanya kama private candidate sasa.
Nilifanya kama private candidate. Alhamdulillah nilifanikiwa.
Ulifanya mwaka gani hiyo sasa?
Nilifanya, nakumbuka mwaka 2010 nilifanya.
Mm. Wakati huo upo Mombasa au umesharudi sasa?
Nishaondoka Mombasa.
Okay. Mombasa ulikaa muda gani?
Nishaondoka Mombasa. Mombasa nilikaa miaka 3. Nilikaa mwaka, nakumbuka mwaka 2007, 2008, 2009.
Mm. Mm.
Kama 2010 mwanzoni mwanzoni hivi tukaondoka.
Ukarudi. Ambapo kule ulikuwa umerudi sasa umehitimu hatua gani?
Mutawasit.
Mutawasit. Mm.
Nikaja, lakini nilikuwa nasoma pia vitabu vya secular.
Mm.
Nikamaliza kule, nikaja huku. Mama ndio wakati na kule nakaribia kumaliza, mama akanisajili kwenye mtihani wa form 4 as a private candidate, alhamdulillah kapita vizuri.
Mm.
Baadaye sasa ikaja niende form 5 au nifanyeje?
Mm.
Nikakaa mwaka mmoja, baadaye tena nikajiunga advance pale Al-Haramain kwa Sheikh Taha.
Mashallah. Mm.
Alhamdulillah pale nilisoma na nikamaliza. Bahati nzuri tukapata nafasi ya kwenda chuo kikuu Sudan.
Mm.
Nikaenda chuo kikuu Sudan nikamaliza Bachelor of Law and Sharia.
Mm. Piga Bachelor of Law and Sharia. Mashallah. Sawa sawa. Safari yako ya Qur'an ilikuwa ni ya muda mfupi, kwa maana ya kuanza tahfidhi ile, kwa sababu umeniambia markaz umefanya tahfidhi kwa miaka miwili tu pale, ukawa mwaka mmoja na kidogo, sio 2002 mpaka 2004 ukawa umekamilisha kuhifadhi.
Je, jambo zuri lolote kwenye safari yake ya kuliendea kunakuwa na vigingi, vikwazo na vitu kama hivyo. Kwako katika upande huo wa vikwazo, changamoto zilikuwa ni changamoto zipi?
Kwanza, changamoto ya kwanza ni kujihisi kuwa umeonewa sana.
Naam.
Yaani baba hana mtoto mwingine wa yani kwa nini mimi anitese hivi, nije sehemu nalala sehemu ambayo sipendi, mbali na nyumba.
Mbali na nyumbani.
Kwanza nilikuwa sipendi. Kwamba nilikuwa mtoto, kwa hiyo naishi mazingira sipendi, nakaa sehemu sipendi, alafu unapigwa, alafu baba ana watoto nyumbani wanakula vizuri, wanakaa sehemu nzuri, wanamuona baba, wanamuona mama. Na unajua ukiwa sehemu yani uko isolated, unajihisi kwamba kama mfungwa. Markazi tulikuwa haturuhusiwi kutoka nje, uko ndani sehemu hiyo hiyo tu, unatoka bwenini unakwenda msikitini. Kwa hiyo ni mazingira mazito sana kwa mtoto mdogo, ni mazingira ambayo yalikuwa hayavutii. Lakini kila siku zikienda, tulikuwa tukipewa targhib sana, tuwakizungumza na sisi mara kwa mara. Na mwanzo wa kuhifadhi Qur'ani kulikuwa mgumu mgumu, lakini Allah anasema laqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min mudakkir. Kwa hiyo the more siku zinaenda, mwanzo nilikuwa nikihifadhi nusu ukurasa, baadaye nikaja kuhifadhi ukurasa mzima. Mwalimu akaja akanipa kurasa mbili sasa. Baadaye sasa kulikuwa na mwenzangu mmoja, yeye ndio yuko mbele. Tukawa sasa tunafukuzana, yeye anachukua kurasa moja na nusu, mimi nachukua karatasi mbili, mimi nikaa naanza kuchukua karatasi, yani kurasa tatu. Ikabidi sasa aruke sura moja ili nisimpite. Tukaenda hivyo. Kulikuwa na kijana mwingine anaitwa Abdul Hamid, yeye sasa alikuwa yuko nyuma yangu sana, lakini walillahi alhamd tukaja kukutana juzu ya 25.
Ulimwacha sana lakini juzu ya 25 mkaja mkakutana.
Kabla ya mimi kulikuwa na makonkodi hapo. Yeye alikuja akaanza alifu. Sisi tuko juzu ya 15 huko. Kulikuwa na makonkodi, lakini alikuja akaanza alifu akawa na spidi.
Spidi ikaongezeka, akachanganya tunasema.
Akachanganya, tukakutana juzu ya 25. Juzu ya 25 mimi nikachukua robo juzuu, yani juzuu ni hifadhi kwa siku 4. Nikajua na mwenzangu atachukua chini ya hapo vipi, akachukua nusu. Nikasema basi.
Hapa siwezi kwenda.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa na uwezo wa kusema ningehifadhi nusu juzuu, lakini mimi mchezo kucheza ilikuwa kucheza kwingi, alafu nilikuwa siwezi kukosa.
Kwingi.
Kwa hiyo muda wangu wa kuhifadhi ulikuwa mdogo sana. Yaani ule muda wa maghrib mimi nacheza. Usiku naweza nikaamka nikahifadhi kidogo, na baada ya salatu subhi ndio niende nikapeleka. Mwenzangu pia alikuwa akicheza hivyo hivyo, ila uwezo wake yeye ulikuwa mkubwa zaidi kuliko mimi.
Ni mara chache sana kukuta watu wanafanikiwa kupata kote kote, kwa maana ya secular na upande huu wa dini. Mashallah, wewe hilo naona umelifanikisha, maana umetuelezea hapa kwamba mama alikuwa na jitihada zake kuhakikisha pia secular huikosi. Jitihada za mzazi kwenye kuhakikisha mtoto anapata elimu pande zote mbili, kwako umeona zina mchango gani katika kufanikisha hichi ambacho leo unaweza kusimama kifua mbele ukasema mimi ni hafidh al-Quran, lakini pia mimi nilifanikiwa katika upande wa secular?
Kwanza kuweka mambo sawa, mtu yeyote aliyehifadhi Qur'ani akasoma dini hakuna kitu kitamshinda.
Na kama atakuwa ameweza vitu viwili vizuri,
Kwamba kasoma dini, kwamba kasoma kisawa sawa, kwa sababu unajua hapa kwetu sisi kusoma kunatafsiriwa kuwa kusoma secular pengine, lakini kwenye nchi za wenzetu madrasa ni shule.
Shule kabisa.
Kwa hiyo mtu aliyesoma ni aliyemaliza madarasa haya, yani kwamba alisoma akamaliza madarasa thanawi ambayo inaonekana kama huku ni elimu ya dini, kwa wenzetu ndio secondary school.
Yaani kifupi, wenzetu mtaala wao wameweza kuviunganisha hivi vitu viwili kuwa kitu kimoja.
Kwa hiyo dini, mtu aliyesoma dini ni msomi pia, lakini ni kama fani, kama mtu mwingine engineer, huyo kasoma dini.
Exactly.
Kwa hiyo kule hawatofautishi. Kwa hiyo msomi ni msomi. Jitihada ya, lakini kwa kwetu kwa kweli elimu ya mazingira ya kidunia ina haja, na elimu ya dini Ina haja pia. Elimu za fani za kidunia ndio zinakuwa nzito kusoma kama udaktari nini.
Mm.
Lakini elimu nyingine za mazingira, mtu yoyote ambaye ameshasoma kichwa chake tayari kina maarifa mengi, anaweza akazisoma kwa muda mchache. Na leo mwenye Bachelor of Islamic Studies anaweza akachukua Bachelor of Economic nini Community Development, maendeleo ya jamii, na akafanya masters ya maendeleo ya jamii na akawa mwanajamii mzuri sana na akawa msomi kama wengine tu ambao wamechukua maendeleo ya jamii.
Akaziti. Mm. Mm. Alivyo msomi mwingine. Mm.
Kwa hiyo jitihada za mzazi ni kubwa sana katika kumchunga mtoto, hasa katika hii karne ya 21 ambapo kila anachokitaka mtoto au anachokisikia au anachokitamani anaweza akakipata kwenye mitandao.
Mm.
Kwa hiyo ni kumdhibiti mtoto na watu wabaya na tabia mbaya, na kumdhibiti mtoto dhidi ya mitandao.
Ya kijamii. Sawa sawa. Unajua dhana hizi za kidogo kuona upande wa elimu ya dini kama unashushwa kulinganisha na secular, ni dhana ambazo zipo na zimekuwa dhana mbovu na zimeiathiri sana jamii yetu. Ni kitu ambacho kipo hakiwezi kuepukika, na unaona wewe umefanikiwa katika pande zote mbili. Mafanikio yako katika elimu ya dini na swala zima la tahfidh ambayo wewe unayaona kama haya, mimi bila tahfidh, baada ya Allah, bila mimi kuhifadhi Qur'ani, haya mimi nisingeyapata, ni yapi? Kwa sababu nakuuliza swali hili kwa sababu wazazi wengi wanadhana mbovu ile ya kwamba asome Qur'ani, asome dini, atakuwa nani? So, asome ili iweje, atakuja kumsaidia vipi mimi? Hivyo kuna vitu kama hivyo. Wewe kwenye upande wako kuna mafanikio gani kwa kukihifadhi kitabu cha Allah? Tunafahamu Allah mwenyewe ameshaahidi mafanikio ya kiakhera yapo. Kwa upande wako hapa duniani wewe una mafanikio gani kama hafidh?
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man arada dunya fa alayhi bilquran, anayetaka dunia ashikamane na Qur'ani.
Mm. Naam.
Wa man arada al-akhirah fa alayhi bilquran, wa man arada kilaihima fa alayhi bilquran. Hata mtu anayetaka dunia na akhira ashike Qur'ani.
Mm.
Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahlul Qur'ani hum ahlullahi wa khassatu, watu wa Qur'ani ni watu wa Allah na khasari.
Naam. Naam.
Mimi niseme kwamba kila nilichonacho sasa hivi sosi yake ni Qur'ani.
Naam.
Mimi nilichukuliwa na Feza Schools kusomesha masomo ya dini ni kwa sababu ya Qur'ani.
Mm. Mm. Au ulishafanya kazi fedha, eh? Ulifundisha kwa muda gani?
Nilienda Ulaya kwa mwaka mmoja na kidogo, ndio nilipoamua kwenda chuo kikuu sasa.
Okay.
Huo mwaka mmoja ambao nilikaa nje baada ya kumaliza kusoma.
No, okay.
Nilienda Ulaya kwa sababu ya Qur'ani, nilienda kusalisha tarawih. Na baada ya Uturuki tukaenda kutembea katika visiwa vya Cyprus na tukaenda sehemu nyingine, lakini sababu ilikuwa ni Qur'ani.
Nchi gani? Mashaallah.
Na kwenda kusoma chuo kikuu, wakati napeleka maombi yangu Sudani, niliambatanisha na hifdhi al-Qur'an.
Maombi. Naam.
Wale viongozi wangu wakanambia, ukiambatanisha na hifdhi al-Qur'an, wa Sudani ninavyowajua mimi hawachomoi.
Hawakuchukua. Lazima watakuchukua.
Walikataliwa wengi. Obvious, ukiwa na division 1 au 2 hukataliwi, lakini watu wakiwa wengi unaweza Alhamdulillah, hata nafasi ambayo nilionayo sasa hivi, watu ambao wamesoma degree ya sheria ni wengi, lakini watu wanataka mtu hafidhul Qur'an, mtu Muislamu anayejielewa, anayejitambua, hatutosumbuana.
Mm. Unaweza kukataliwa. Mm. Mm.
Hawezi kuangaliwa mtu mwingine zaidi ya mtu ambaye amehifadhi Qur'an.
Quran.
Kwa hiyo ukiwa ni hafidhul Qur'an, mtu hata ukitaka kuoa sehemu mke, ukitaka kuoa mke, mimi mke wangu wa kwanza nilimpata kwa sababu ni hafidhul Qur'an. Baba mkwe alinipenda mimi kwa sababu ya hifdhul Qur'an. Kwa hiyo ukiwa ni hafidhul Qur'an, hata kama una tabia mbaya ambazo unasema mimi nikioa nitajirekebisha, basi unazificha na unapata mke mzuri na baadaye unajirekebisha.
Mashaallah. Naam. Mm. Sawa sawa, muda wetu unakimbia. Tutakwenda kupata, nikupe fursa ya kuweza kutoa nasaha wanasi, lakini kabla sijakupa nafasi hiyo ya kutoa nasaha, nikuulize swali moja. Tunafahamu mahafidh wengi, kuna vijana wengi sana wamekihifadhi kitabu cha Allah, wengi mno, na wamekihifadhi kweli kweli. Swali langu ni kwamba kwa mtazamo wako, kwa sababu wewe pia ni hafidh, mmekuzwa katika vituo vya kuhifadhisha hivi kama namna ambavyo umetuelezea Markaz, na umeishi katika jamii ambayo umezungukwa na mahafidh wenzio wengi, Kwa unavyoona kwa mtazamo wako, waliokihifadhi kitabu cha Allah wanakiishi, yani mahafidh wengi wa Qur'ani wanaiishi hiyo Qur'ani waliohifadhi katika vifua vyao?
Unajua ukiwa hafidh al-Qur'ani kutoka kwenye reli inakuwa uzito sana. Na sababu kubwa, kuna vitu vinakusuta. Yani hafidh al-Qur'ani uanze kunywa pombe, yani kila ukinywa pombe yani Qur'ani inakusuta. Qur'ani inakusuta, aya za pombe unaziona nini. Alhamdulillah, siwezi kusema kuwa wanaziishi kwa 100%, lakini wengi wao tunaojuana nao wanaziishi kwa zaidi ya 50%.
Mashallah. Basi mwisho nikupe fursa tu ya kutoa nasaha kwa vijana ambao wako kwenye vituo vya tahfidhi wanahifadhi Qur'an sasa hivi, wazazi na Waislamu kwa ujumla, kuhusiana na swala zima la Qur'an, tukizingatia tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa Qur'an.
Niwape nasaha kwanza, wasichoke, wawe na subra na wajitahidi kupeleka watoto kuhifadhi Qur'an kiwe ni kitu cha mwanzo. Hii changamoto hata sisi wazazi wa sasa hivi ambao tumehifadhi Qur'an imetushinda. Tunajitahidi, lakini tunaona kabisa kuna gap kubwa sana baina tulivyolelewa sisi na hali ilivyo sasa hivi. Lakini wajitahidi, Qur'ani ndiyo kila kitu. Baraka zote, hizi pressure zote za kidunia, ukihifadhi Qur'ani ukaishi vile Qur'ani inavyotakiwa, Allah anakusahilishia maisha yako, anakuletea baraka kwenye maisha yako.
Allah anakusahilishia maisha yako na anakuletea baraka kwenye maisha yako. Ni nasaha hizo ambazo anatupa Ustadh Omar Ali Musa ambaye tulikuwa naye leo katika Ncha Kali Podcast. Yeye ni mtumishi wa Qur'an, lakini ametueleza ni mwajiriwa na pia yeye ni mwanasheria kama ambavyo tumeweza kumsikia katika mazungumzo yetu tuliyofanya naye. Tumesikia mengi sana kutoka kwake, lakini kubwa tumuombe Allah atujalie tuweze kufanyia kazi nasaha alizotupa. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada. Mimi naitwa Rajab Msame, ni kusihi tu ya kuwa kipindi hiki kitakuwa kikujia kila siku ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo kesho, panapo majaliwa yake Allah, ni siku pia muda na wakati kama leo, hakikisha unakuwa mbele ya kifaa ulichotumia kutufuatilia. Baada ya hayo, hatuna la ziada, tunakuaga kwa kukwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.